Trends, like, share, subscribe. Thank you.
I'm going to give you a good example. Juma, sorry, na, I'm just going to say, mi unanisemanga vibaya na saa zingine unacheka, but me I'm a good heart. Siku tumekutana Wasafi, Juma, ulikuwa umenitukana sana. Na kwanza wewe mwenyewe hapo ulisimama, you froze, ulishika ice Juma. Lakini roho yangu, it's not like that. What you expected is not what you got. Niliingia mpaka nikakumbatia, I gave you a hug. Juma, vipi mambo? Because we spread love. Sasa hapo Juma, hivyo vitu vyenye ulikuwa unanitukana vile nimekuja Wasafi, hata ningemwambia bosi huyu simtaki hapa, Juma, you would have gone. But I spread love. Juma, I spread love. Mpaka wewe mwenyewe ulishangaa. Kwanza ulisimama kabisa umeshika ice. Anafanya nini huyu mwanamke? Nikaona yani kuna tension fulani. I gave you a hug. Because you know what, with the anger you were taking out, yale matusi yenye ulikuwa unanitolea, umeniangalia mwenyewe ukasema maskini dada wa watu. Nikaona kuna tension. I gave you a hug. I just gave you some love because sometimes people need love. But you guys are so good here. Kwa vitu vingine hamuwezi. Kimaisha hamuwezi. Maendeleo hamna. Lakini mpewe tu hizo bando za Tanzania hizo. They are so cheap. Sisi Uganda mpaka bando zina tax. Usipolipa tax, if you don't pay tax, internet tax in Uganda, you cannot access internet. Even if you have bundles on your phone, unaweza kuwa na bundles, lakini kama hujalipa nini tax, you cannot access internet. Ndio naona Waganda hawafuatilii sana, kila kitu kimekuwa expensive. Hata kama wamemchoka mzee, kweli tunaelewa wamemchoka. Lakini ameweka sheria that people don't have so much time to spend on social media bullying and what. Watu wanaingia kwenye Uganda wapo, wanaingia huko lakini but they always just putting my business, wanatangaza nini nini. Nyinyi mtu akiamka tu asubuhi, ha, Zari siku ile alikoa, yani vile makamasi alitoka hivi. Mbona kitu kawaida? Kwani Zari sio binadamu? I'm a human being. Lazima nitakohoa na vitu vitatokea. Mswahili asikuone unakohoa kitu kinatoka. Yaani kabisa Mswahili akikuangalia, akikukuta kwenye barabara when you're busy shitting.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana kwenye mitandao ya kijamii na bado ni vya moto sana, haviwezi kupoa leo wala kesho, ni swala la mtoto wa Zari the Boss Lady kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. E bwana, kila mmoja aliweza kuona ni jinsi gani ambavyo maneno aliweza kutupwa mitandaoni. Binti yake ambaye anahisi kabisa huweza kutembea na huyo Raf aliweza pia kujitokeza na kusema yeye ni mpenzi wake, tuliona kila kitu, na kusema kwamba mama yake ambaye ni Zari kwa mtoto ambaye ni mpenzi wake aliweza kumblock, lakini pia baada ya situation hii hapa aliweza kumunblock baada ya kugundua situation hiyo hapo. Lakini pia Zari akaja na kuongea mambo mengi sana kwamba yeye kama yeye mwanae anafanya yote hayo kuweza kujikinga kutokana na wale wa mama wakubwa sana wanaomtongoza na kumtumia sehemu za siri zao. Kwa hiyo akaona ili isiwe shida basi ajifanye hivyo. Lakini baada ya maneno kuzidi, Zari the Boss Lady kama kawaida yake aliweza kuja na kusema yeye ikiwa ofisi yake imefunguliwa tarehe 5 na watu wengine wamekuwa wapumbavu hawafanyi kazi na kufuatilia maisha ya watu, na akaendelea kusema let's say it is true kwamba kweli Rafu ni anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Je, yeye inawahusu nini? Hapo ndipo alivyoongea Zari, na baadaye akaja kusema unajua Tanzania wengi akili hawana kwa sababu bando ni free, lakini kwa Uganda kule japo watu wanamsema rais wao, lakini yeye hauwezi kutumia bando kizembe kama haulipi mapato. E bwana, unaweza kuona ni jinsi gani e bwana Zari naye sometimes anakuwa kama vile anazingua, kwa sababu hata Bongo bwana bando watu wanalipia mapato kama kawa. Lakini bwana, hiyo sio swala, wala mimi sipo hapa kwa ajili ya kuchambana na Zari the Boss Lady, lakini nimekuja kuleta vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Zari the Boss Lady. Lakini shabiki mmoja anajulikana kwa jina la Jani 2020 Joseph aliweza kusema kwamba bora useme wewe wametukanwa bado wapo tu. Lakini pia mwingine akasema wataumia wale waliokuwa wanashindana kumchamba, hayo ndiyo malipo ya uchambaji.
Ambayo hawajachamba hawawezi kuumia na hayo maneno. Tutafute maisha kuliko kufuatilia maisha ya watu. E bana, hapo ndipo ambapo utaona kabisa kwamba Zari the Boss Lady bado amekuwa akikubalika na kila mtu kutokana na maneno yake ambayo yamekuwa yakimotivate na yamekuwa yakieleweka sana. Kama wewe ni mtu wa maana na ni mtu unayejielewa, basi usingeweza kufuatilia maisha ya watu, bali ungeendelea kuishi maisha yako, lakini pia ungeweza kuhakikisha kwamba familia yako inaishi good, lakini bila kuchunguza watu fulani wanafanya vitu gani. Na hapo ndipo Zari ambapo ameendelea kusisitiza kwamba watu wafanye kazi, lakini sio wakeshe tu kwenye peji za udaku na kusema mtoto fulani hivi, mtoto fulani vile, mtoto fulani hivi. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameamkwa na kichaa kabisa na hawajataka kabisa mambo yawe mengi, bali alionekana kabisa kuguswa na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen katika maisha yake, lakini pia katika familia yake. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana, lakini Zari the Boss Lady nina imani kabisa muda si mrefu ataweza kupoa kutokana. Zari huendelea sana kuandama Tanzania kutokana na kile kitu ambacho yeye anaona kabisa hakipo sawa na kuonekana kabisa kupenda kufuatilia maisha ya watu wengine kuliko hata maisha yao. Na akawa anajiuliza sana Zari kwamba ikiwa always siku zote watu hushinda katika peji za udaku, Instagram, YouTube, huo muda wa kufanya kazi wataupatia wapi? Na hapo ndipo ambapo utaona kwamba watu wengi wa Tanzania wamekuwa na vitu vya hovyo sana, na vitu hivyo hapo ndivyo ambavyo vimekuwa vikiwafanya wao wasiweze kufanya kazi kwa bidii. So Zari amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawaogopi chochote, akiamua kusema atasema tu, whatever the case, utakuwa ukimchukulia vipi, lakini yeye angeweza kukuambia ukweli ili mradi tu uweze kukuingia. Zari the Boss Lady ameendelea kufanya vitu vingi sana na ameendelea kupendwa sana na mashabiki zake kutokana na ukweli wake. Yeye hajali kwa chochote kile, lakini yeye aliendelea kufanya mambo yake tu na wala hataki kuangalia mtu gani anasema nini wala anataka nini. So bwana Juma Lokole ni kama vile amekuwa aking'ata na kupuliza kwa sababu haeleweki kitu ambacho amekuwa akiongea by the way, lakini pia utaweza kuona kabisa kwamba Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambaye anazidi kuomba kwamba Mungu atusaidie kulea watoto hadi wafikie kuoa na kuolewa kwa usalama. Dunia ya sasa mtihani sana. So unaweza kuona mpaka Juma Lokole anaona kabisa kwamba dunia ya sasa hivi ni very very dangerous na imekuwa moja kati ya mitihani mikubwa sana pindi tu unapokuwa katika hii dunia, kwa sababu there are a lot of things ambazo zimekuwa zikitokea sana katika hii dunia ya kizazi hiki hapa, kitu ambacho unaweza kuona mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kutokea, vitu ni vingi sana, lakini pia unaweza kuchunguza na usiweze kupata jibu lolote, kwa sababu unaweza kuona watoto wenyewe pia wanaendelea kuharibika katika umri ambao ni mdogo sana. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa mtu hajakosa kitu chochote, lakini amekuwa na tabia fulani hivi za ajabu ajabu. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo dunia inaelekea. Juma Lokole anazidi kuonekana kabisa kwamba hataki ugomvi wowote na Zari the Boss Lady, na hataki kabisa watu waendelee kumchonganisha kati yake yeye na Zari the Boss Lady. So unaweza kuona kabisa Juma ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Zari the Boss Lady, that why hataki kitu chochote ambacho kimekuwa kikizungumziwa kuhusiana na yeye na Zari the Boss Lady basi kiweze kuwekwa pembeni, kwa sababu anaona kama vile watu wanataka kumchonganisha kutokana na kitu ambacho kimeweza kutokea kati ya Zari the Boss Lady na mtoto wake ambaye ni Lafu. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho Juma Lokole anaamua kukikwepa na hataki kabisa kusikia mtu yoyote akizungumza chochote kutokana na yeye mwenyewe na maisha yake. So Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao lazima watu wajue tu kwamba anajua sana kuchamba, lakini hataki kabisa kugombana na mke wa bosi wake, na ndio maana anaamua kuvua mikono na hataki kabisa kuona tofauti yoyote kati yake yeye na Zari the Boss Lady. Unaweza kuona jinsi gani mpaka Mama Khadija Omar Kopa amekuwa akimtetea sana Diamond Platnumz juu yake yeye na tabia yake, lakini pia amekuwa akisifia kila kitu ambacho kinampelekea mwanae Zuchu kuwa msanii bora sana Afrika kutokana na lebo ya WCB Wasafi. So mtu yoyote ambaye angekuwa na akili timamu angeweza kunukuu kitu na angeweza kuona jinsi gani ambavyo Khadija Omar Kopa, mtoto mama wa Zuchu, amekuwa Na roho fulani hivi ya shukurani na hataki kabisa kumuuzi bosi wa Zuchu ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini pia unaweza ukakumbuka kabisa kwamba Khadija Omar Kopa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoka na Diamond Platnumz far away, na unaweza kuona pia kuna nyimbo aliweza kuimba pamoja ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina Nasema Nawe, na kama utaweza kugundua kwa wakati ule pale Diamond alikuwa hajawa mkubwa sana vile, lakini kutokana na vile tu yeye ambavyo amekuwa akifanya siku zote, basi amekuwa akipendwa sana na kila mmoja, na ndio maana mpaka Khadija Omar Kopa akaamua kumshirikisha na akaamua kumkubalia kushirikishwa katika nyimbo ile pale Nasema Nawe. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? Una issue gani ambayo wewe unaweza kutueleza chochote? Basi unaweza kudrop comment yako hapo chini, kwa sababu maoni yako wewe ni kitu cha msingi sana kwa fans wetu, lakini pia kwa sisi wenyewe pia. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.